Yes, bana, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Bongo Info kupeana updates za kimichezo na burudani. Lakini kabla tujaendelea, nikukumbushe tu kama mara yako ya kwanza unatazama channel hii, basi usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unakuwa kwanza kupata taarifa zetu. Na bana, story ya leo na kusogezea kimuhusu Khalid Aucho. Tunafahamu siku ya jana ameweza kuokota sana pale katika uwanja wa KMC baada ya mechi ya Yanga dhidi ya Ken Gold kutamatika kwa magoli 6-1. Yanga wakibuka na alama 3 kwa kuchapa Ken Gold goli 6 bwana. Sasa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga wamekuwa na tamaduni ya kuwa wanawachangia wachezaji wao kila baada ya mechi kuisha. Baada tu ya mchezo wanatafuta mchezaji wao ambao wameona amefanya poa zaidi, na hii kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema ni man of the match, na kumpatia kiasi cha pesa mwenye aliyejaliwa nacho, mwenye 500, mwenye shilingi 1000, 10,000 anakuwa anampatia bwana. Kama tazama kwenye video hiyo hapo, huyo ni Khalid Aucho. Siku ya jana yeye ameweza kuokoteshwa sana pesa hiyo na mashabiki. Kama tazama hapo, anachukua pesa kwa kila shabiki, anamuita anampa bwana. Lakini imekuwa ni desturi nzuri, japo yeye jana hakuwa man of the match, lakini mashabiki wameona tu wambless kutokana na kazi nzuri aliyokuwa akifanya toka amekuja katika klabu hiyo ya Young African. So imekuwa ni tamaduni na desturi nzuri kwa mashabiki wa klabu hiyo ya Yanga kuokotesha wachezaji wao kila baada ya mechi kutamatika. Sasa ni Khalid Aucho huyo akiwa anakusanya maokoto yake kwa mashabiki. Lakini pia vile vile hiyo ni video hapo ikimwonyesha Khalid Aucho akiwa na mwanae Kennedy Musonda wakiwa wanahesabu kiasi walichokipata bwana. Kama mtazama hapo mezani ni pesa nyingi sana. Kuna bukubuku hapo, kuna 5,000 lakini pia kuna 10,000 10,000 bwana. Wanajaribu kuhesabu wafahamu wamepata kiasi gani. So na wewe unayo nafasi ya kutoa maoni yako kwenye alama comment hapo chini. Je, kwa haraka haraka ukitazama idadi ya pesa hiyo hapo inaweza ikawa ni kiasi gani? So hebu dondosha comment yako hapo chini. Lakini pia unadhani kwa nini mashabiki wa klabu ya Simba hawafanyi kama wanachokifanya mashabiki wa Yanga? Dondosha comment yako hapo chini, usiache kusubscribe kwa habari zaidi.